Bwana Yesu asifiwe sana, mama mcha Mungu. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ninatumaini ya kwamba unaendelea vizuri na Bwana Mungu amekulinda wewe na jamaa lako. Nataka leo tukumbushane au tuzungumzie kuhusu umuhimu wa mwanamke. Mwanamke ni kitu chema. Mwanamke ni wa muhimu sana. Amen. Mwanamke ni wa muhimu sana katika jamii, katika familia. Mwanamke ni wa muhimu sana. Tukiangalia katika ile Mithali 18 na 22 inasema ya kwamba apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Amen. Kwa hiyo hapa tunaona ya kwamba wakati Mungu anamtengeneza mwanamke, alitambua kabisa ya kwamba yuko anatengeneza kitu muhimu sana. Alijua ya kwamba ndani yake ameweka vitu muhimu sana, ameweka vitu vizuri mno. Mwanamke ambaye anajitambua, mwanamke ambaye anajua kutumia nafasi yake, basi mwanamke ni wa muhimu sana. Amen. Ni wa muhimu sana katika familia yake na hata katika jamii nzima kwa ujumla. Mwanamke ni nguzo ya familia. Mwanamke ni mjenzi. Mwanamke ni mlinzi. Mwanamke ni mtunza hazina. Mwanamke ni muombaji. Yaani mwanamke anazo sifa nyingi sana. Mwanamke ni kitu chema. Amen. Sasa mama mwenzangu, ikiwa Mungu mwenyewe alituthamini, ikiwa Mungu mwenyewe alijua kwamba ameweka ndani yetu vitu muhimu sana, akasema hiki ni kitu chema, kwa nini mwanamke mwenzangu hujidharau? Kwa nini wanawake tujidharau? Kwa nini hatujiamini? Kwa nini hatujijali? Hapana. Mungu alituthamini. Mungu alisema sisi ni kitu chema. Manake anaufahamu umuhimu wetu. Mungu anaukubali umuhimu wetu. Kwa hiyo mwanamke mwenzangu, usijidharau. Jiamini, wewe unapendwa na Mungu. Mama mwenzangu, Mungu anakupenda, Mungu anakuheshimu, Mungu anakukubali. Ndio maana akasema mwanamke ni kitu chema. Haijalishi yale ambayo unayapitia, haijalishi yale ambayo unayasikia hapo nje, haijalishi umeumbwa kwa namna ipi, kwamba shepi yako si iko namna hivi, siji sura yako iko namna hii, ungetamani kuwa na sura kama ya fulani, labda uwe na umbo kama la fulani. Hapana, wewe ni kitu muhimu. Simamia hilo neno ya kwamba Mungu akasema mwanamke ni kitu chema. Kwa amekuumba kwa mfano wake na ndani yako akaweka hazina nyingi. Mwanamke ni kitu muhimu sana. Mwanamke ni kitu chema. Mwanamke ni nguzo ya familia. Hebu mama jiangalie mwenyewe humo ndani, wakati ambako mwanamke hauna furaha, basi huwa ni nyumba nzima haina furaha. Mwanamke kikosa amani, kikosa furaha, yani humo ndani kwa furaha pia inatoweka. Hapo ndo ujue kwamba mwanamke ni nguzo.
Mwanamke akiwa na furaha, akichangamka, basi nyumba nzima iko mraha na mstarehe. Familia nzima itakuwa na raha na starehe, kwa sababu roho ya mwanamke imejaa furaha. Amen. Kwa mwanamke ni kitu chema. Mwanamke ni mlinzi wa familia, ni mlinzi kiroho, ni mlinzi kimwili, ni mlinzi kiafya. Amen. Mwanamke ni mlinzi, na ndiyo maana unakuta mama ndio anakuwa na jukumu sana la kuangalia na kukagua wa nyumbani mwake. Mambo mengi utakuta mama ndio ambaye anahusika, yani ajue kwamba kuna usafi umefanyika hapa, yani hapa watoto wamesimamaje, wamevaaje, mume wangu anaonekanaje. Mwanamke anakuwa na jukumu kubwa sana. Amen. Kwa hiyo katika ulinzi wa kiroho ni jukumu la mwanamke kuhakikisha ya kwamba watoto, mume wake, wanaoishi ndani mwake, tunakuwa na muda mzuri wa kujifunza kwa pamoja neno la Mungu. Na ndio maana tunaombwa sana wamama kuwa wacha Mungu. Ndio maana tunaombwa sana wamama kuwa wamama ambao tunaishi na hofu ya Mungu, kwa sababu mama aliyeokoka kikamilifu huwa anasaidia sana familia kumkaribia Mungu. Amen. Mwanamke ni mlinzi pia kimwili. Ni jukumu la mama kuhakikisha kwamba watoto masomo yao yanaendelea vizuri, kukagua mambo ya masomo yao, kukagua miili ya watoto, mavazi ya watoto. Hiyo ni jukumu la mama. Ni jukumu la mama kuhakikisha kwamba watoto wanapata hata lishe nzuri, hata kama hana ekonomi sio nzuri, yani hali ya kifedha hata kama haipo nzuri kivile, lakini mama anajitambua na kujua nafasi yake, huwa anajitahidi kadiri ya uwezo wake kwamba ahakikishe kwamba watoto wake wanapata lishe bora. Amen. Kwa hiyo mama ni mlinzi wa familia. Mama ni mlinzi wa familia. Amen. Na mama pia ni mlezi. Mama ni mlezi wa familia. Ni jukumu la mama kuhakikisha kwamba watoto wanakuwa na malezi bora katika kizazi hiki cha teknolojia. Ni jukumu la mama kuhakikisha kwamba watoto wanatumia muda vizuri. Maana yake watoto wamekuwa na muda mwingi katika hizi teknoloji, inachukua muda mrefu, kwa hata mambo ya masomo, mambo pia ya kimungu yanapewa muda mdogo sana. Kwa hiyo ni jukumu la sisi wamama kufanyia kazi hili kitu, kwa sababu watoto ni watoto, hawezi kuona madhara hii kitu kwa leo, lakini sisi kama kina mama ni jukumu letu kuwalinda watoto, kuwapa malezi ambayo yanastahili, hata kama nimekuwa ni vigumu sana, lakini pamoja na msaada wa Mungu, tuombe Mungu atusaidie, atupe hekima na busara ili tujue ni jinsi gani tutawasaidia watoto katika malezi ndani ya hii dunia ya teknolojia. Na mama ni mlezi sio tu kwa watoto, mama pia ni mlezi hata kwa mume wake, kwa sababu ndani ya kila mwanaume kuna kijana mdogo mle ndani ambaye anahitaji msaada wa mama. Amen. Kuna kijana mle ndani ambaye anahitaji kutiwa moyo, kupongezwa, kuinuliwa, kushauriwa, yani kuinuliwa. Kuna kijana mdogo mle ndani ambaye anahitaji kutiwa moyo na mama. Amen. Kwa hiyo mama ni mlezi wa familia. Mama ni mlezi wa watoto.
na pia ni mlezi wa mume wake. Amen. Mama ni kitu muhimu sana. Mama ni mtu wa muhimu sana. Nikiangalia hapo nyuma katika hili swala la ulezi, wamama wamekuwa wakijidharau kwamba labda wao hawahusiki katika malezi ya waume zao. Lakini hapo nyuma nimeona hali tofauti ya maisha. Nimeona mama fulani ambao walikuwa na waume zao, walikuwa ni wakatili, walikuwa ni walevi, wagomvi. Yaani mama anakuwa na jukumu la kila siku amfuate mume wake baa akiwa ameshajiharibu, amejikojolea, hajitambui. Kwa hiyo anakuta mama ndio kila ana kazi amfuate baba baa, amlete nyumbani, amsafishe, amhudumie. Baba ni mgomvi, kila siku anagombana na watu na majirani. Kwa hiyo mama ndo anakuwa na kazi aende kwa hao watu kuomba msamaha, msameheni mume wangu, alikuwa ameshalewa, kwa hajitambua alifanya nini. Kwa hiyo hawa mama wakaishi na hayo maisha kwa muda mrefu, yani ndo aongee na mume wake, amshauri mume wake, amtie moyo. Lakini kafikia sehemu wa mama wakachoka na hayo maisha, wakaona kama vile wanachekwa na wenzao, wanazomewa na wanawake wenzao. Kwa hiyo ikafika mahali wakachoka, wakaamua kuondoka na kuacha waume zao. Kwa hiyo baada ya muda ya kuacha waume zao, hao wanaume walipata matatizo sana. Hao wanaume waliingia katika shida sana, na baadhi ya wanaume hao wengine walifariki dunia kwa sababu ile huduma yule mwanamke ilikosekana. Kwa hiyo wale ambao waume zao walifariki walijikuta wakiishi katika maisha ya kujutia, kujuta, kwa sababu walijua ya kwamba wao ndo wamekuwa walezi wa waume zao, wamekuwa wakibebelea maisha ya waume zao katika kuwasaidia. Kwa hiyo walipoondoka, ile huduma muhimu sana walikuwa wakiifanya ilitoweka, na waume zao wakashambuliwa na magonjwa ya kutisha, wakafariki. Kwa mama mwenzangu, usidharau huduma ambayo unaifanya. Unayo huduma kubwa sana. Mama ni mlezi, mama ni mlezi wa familia. Haijalishi mume wako anathamini huduma yako, haijalishi mume wako anaijali huduma yako, haijalishi mume wako haoni kwamba wewe ni mtu wa maana. Mama mwenzangu, hebu nikwambie, hebu nikutie moyo, wewe ni mtu wa muhimu sana. Kuna wanawake wengine hamuoni thamani yenu kwa sababu labda hamtiwi moyo, labda hamfurahiwi. Lakini mama, nikwambie, unayo kazi kubwa sana, unayo kazi mno. Wewe ni mtu wa muhimu sana mama mwenzangu. Kazi yako unayoifanya inaheshimika mbele za Mungu, inaheshimika mbele za Mungu, imekubalika. Wewe ni mtu wa muhimu sana. Ndio maana Mungu akasema mwanamke ni kitu chema. Alipokuumba alijua ndani yako ameweka nini. Ndani yako ameweka uvumilivu. Katika mapito magumu mwanamke huwa ni mvumilivu. Yule mama ambaye anajitambua na kujua nafasi yake huwa hayumbishwi yumbishwi. Mwanamke ni mvumilivu. Mungu alijua ya kwamba ndani ya huu mwanamke nimempa roho ya kubeba vitu visito, nimempa roho ya kubeba vitu vigumu. Na ndio maana mwanamume anaweza kachiti na wanawake wengi tu, lakini mwanamke kavumilia, akayabeba, akijua ya kwamba ipo siku Mungu atamfungua huyu mwanamke, huyu mwanaume. Anajua ipo siku tu Mungu atamfungua mwanaume na ataacha hii hali ya kukimbia nyuma wanawake. Lakini mwanaume mke tu akichiti mara moja ni tatizo. Kwa ndio maana Mungu akasema ya kwamba mwanamke ni kitu chema.
Na wale wanawake ambao wanajitambua nafasi yao katika Kristo hawana haja ya kucheat, kwa sababu wanajua kwamba Mungu wao hapendezwi na hilo. Kwa mwanamke ni kitu muhimu sana. Mwanamke jitie nguvu. Mwanamke jitie nguvu. Hata kama mume wako anaweza kuwa hashukuru kwa huduma anayompatia usiku na mchana, lakini Mungu wa mbinguni anaitambua na aliitambua, na ndio maana akasema mwanamke ni kitu chema. Amen. Yale maombi yako ambayo unayachukua kila siku na kunja goti, unampigia goti Mungu ukimwombea mume wako na familia yako, ndio pale Mungu akasema ya kwamba apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali mbele za Bwana. Amen. Mwanamke anayejitambua na kujua nafasi yake anampeleka mumewe mbele za Mungu kwa maombi. Yaani hata kama ni mme kama Nabali, jamani, kina Nabali wapo, lakini mwanamke ambaye anajua thamani yake kwamba yeye ni kitu muhimu, ni kitu chema, humpeleka huyo mwanaume mbele za Mungu. Tumeona mama wengi ambao walipitia magumu, wakapitia shida nyingi, lakini walipeleka mizigo yao magotini mbele za Mungu, na hao wanaume wakajipatia kibali mbele za Bwana, wakaokoka, wakabadilika, kwa sababu Mungu ndiye anayebadili maisha ya mwanadamu. Mungu ndiye ambaye anaigusa, Mungu ndiye anayetengeneza, Mungu ndiye anayepondaponda roho. Lakini tena naomba mwanamke ambaye amejua thamani yake kwamba yeye ni kitu muhimu, ni kitu chema, ni mtu wa muhimu sana, na kujua ni wapi apeleke malalamiko yake. Amen. Kwa mwanamke ni mtu wa muhimu sana. Mwanamke ni mtunza hazina. Kuna watu ambao wanasema kwamba wanawake ni waharibifu, wanawake kazi yao tu ni kuomba pesa, pesa. Lakini mimi nasema hapana. Kuna wanawake ambao wanajijua na wanajitambua wao ni wanani. Wanawake ambao wanajiwekea malengo katika maisha yao. Wanawake ambao wamejiwekea malengo ya kuendeleza familia zao, huwa sio waharibifu, ni wabunifu. Wanajua lini kutoa, wanajua lini kutumia pesa na lini kuhifadhi. Amen. Kwa hiyo katika ule ukamilifu wa mwanaume, mwanamke anachangia sehemu kubwa sana. Mama mwenzangu, katika ukamilifu wa mume wako, jua ya kwamba umechangia sehemu kubwa sana. Asingekuwa hivyo alivyo kama wewe usingekuwa ndani ya maisha yake, katika maisha yake, kama usingekuwa karibu yake kumtia moyo, kumshauri, kumuinua pale anapokuwa amevunjika moyo, upo karibu kumuinua, asingekuwa hivyo alivyo. Kwa katika ukamilifu wa mwanamume, mwanamke anachangia sana kimaendeleo katika familia. Mwanamke ni kitu chema sana. Mwanamke ni mtu wa muhimu sana. Kama wa mwenzangu, nikutie moyo, nikutie moyo, simama. Mwanamke simama, jipende, jifurahie mwenyewe kwa sababu wewe ni kitu chema. Simama mama mwenzangu, fanya kazi zako ukiwa na furaha, fanya kazi zako kwa bidii, tia bidii katika shughuli zako ili uchangie kuleta maendeleo katika familia yako. Amen. Endelea kuwa mlezi, endelea kumtii mumeo, kumpenda mumeo, endelea kupenda watoto wako, penda jamii inayokuzunguka. Amen. Wewe ni mtu wa muhimu sana. Endelea kuwa nguzo ya familia, ukiendelea kujaza furaha ndani ya familia yako. Amen. Endelea kuwa mjenzi.
Haleluya. Endelea kuwa mlinzi wa familia yako. Amen. Mwanamke ni mtu wa muhimu sana. Mwanamke ni mtu wa muhimu. Usijidharau. Kumbuka ya kwamba Mungu anakukubali, na ikiwa umekubalika mbele za Mungu, hiyo inatosha. Ukiwa umekubalika mbele za Mungu, Mungu akikukubali, ni wakati tu, ni muda tu, hata wengine pia watakukubali, kwa sababu wewe ni kitu chema. Kwa hiyo mama mwenzangu, tuendelee kukaa chini ya msalaba wa Mungu, tuendelee kunyenyekea chini ya msalaba, tukiutafuta uso wa Mungu, tuendelee kuwa mama wacha Mungu. Mungu anatukubali na akasema mwanamke ni kitu chema. Barikiwa sana mama mcha Mungu, na kutakia wakati mwema, na Mungu akubariki sana. Amen.